Nyingine, mpendwa msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Neno la Siku na msikilizaji wa TVSibuka na Radio Lindi FM. Mungu akubariki tena kwa ajili ya siku ya leo njema ambayo Mungu ametupa tukiwa wazima wa afya kabisa kwa neema yake tu, hasa tukijua kwamba kuja kwake kumekaribia sana, na sisi kama watu wa Mungu tunamngoja Yesu kwa bidii. Tunahitaji kuto kusahau jambo ili kwamba Yesu anakuja tena. Na sasa naomba tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, wewe utupendaye, jina lako litukuzwe sana. Siku ya leo tena umetulinda usiku kucha, umetuponya, umetupa neema hii ya kukusanyika pamoja tutafakari neno lako la siku tunapotembea katika maisha yetu na katika miji yetu na mahali popote tunapofanya kazi au shughuli mbalimbali. Tunakuhitaji wewe kuendelea kusema nasi kama mali yako na watoto wako unaopenda. Bariki neno lako, mbariki msikilizaji wangu popote alipo. Neema yako izidi kuwa pamoja naye na mkono wako mfunike. Ingilia kati mahitaji yake na shida zake zilizomkabili zote, wewe u tayari kuzishughulikia kama ulivyoahidi. Asante kwa sababu hutatuacha wala kutupungukia. Na sasa anza nasi tumalize nawe, kwa jina takatifu lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kwa ndugu yangu na mpendo wangu msikilizaji, na kushukuru sana. Kama nilivyosema, ni muhimu kila siku tuwe na neno la kushinda nalo, kutembea nalo katika mengi ambayo tunakuwa nayo tunapojisomea majumbani mwetu. Leo nataka tutazame kuishi kwa Roho, kuishi kwa Roho au kuishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunafahamu kabisa Mungu tunamtambua katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kwa kweli katika kipindi tulicho nacho ni kipindi cha Roho Mtakatifu, kipindi cha kuliandaa kanisa kwa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi makini, ni kipindi kinahitaji uangalifu na kuwa macho kuliko wakati mwingine wowote. Napenda kukumbusha kwamba ukumbuke ndugu yangu, tunapotafakari pamoja kwamba kadri mwisho unavyokuja ndivyo uharibifu utazidi kuwa mwingi kabisa wazi wazi kuliko wakati mwingine. Lakini pia ni wakati wa nguvu za Mungu za kipekee na udhihirisho wa kipekee kwa kila aminie na kuzingatia kutembea pamoja naye na kumsikiliza Roho Mtakatifu anavyosema na kumwongoza. Ni muhimu sana kama mtu wa kiroho kutegemea uongozi wa Mungu kuliko akili zako. Maandiko yanasema usizitegemee akili zako, tusizitegemee akili zetu, tumche Mungu na yeye atayanyosha mapito yetu. Na mtumishi mwingine kama Daudi alizungumza neno moja, alisema neno lako Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa, linamulika, na tena pia ni kioo, linatuangazia na kututazamisha yale ambayo tusingeona au kuielewa vizuri. Kwa ni wakati mzuri kabisa Mungu ametupa siku njema, lakini tunahitaji kuishi kama watu wa Mungu hasa, sio wababaishaji tena au wanaofuata tu dini kama watu wa kuabudu dini. Sisi tunahitaji kumwabudu Mungu katika roho. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtume, Injili sura ya 4 mstari wa 23, Yesu alipokutana yule mwanamke Msamaria kwenye kisima kuchota maji mchana wa saa 6, wakati wa mahojiano wakafika kwenye pointi ya mahali pa kuabudu au kusali. Yule mwanamke akamwambia Yesu, si tunasali kule milimani, alafu ninyi Wayahudi mnatuambia tusali kule Yerusalemu.
Yesu akamaliza akawaeleza akasema, tazama, sikiliza mwanamke, saa nyie mnaabudu msichokijua. Mungu haabudiwi kule milimani wala kule Yerusalemu. Mungu ni roho. Huwezi kusema leo hapa hayupo. Kama mimi hapa leo niko Dodoma, niseme hayuko Mbeya au hayuko Kongwa au hayuko sijui Kondoa, yuko hapa. Nitakuwa na mawazo mafinyu ya kutokujua, mawazo ya akili tu. Mungu ni roho, yuko kila mahali. Na ndio maana sasa lazima nijue kabisa kwamba popote nilipo Mungu yupo. Na ndio maana hata nikiwaza chochote anajua. Sasa tusome neno la Mungu katika Wagalatia sura ya 15 mstari ule Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 10 na Wagalatia 5 mstari wa 16 na 17. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Manake mwili una tamaa nyingi mno, kiasi ambacho hata ungeamua kwamba uzitimize hutaweza. Mstari wa 17 unasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Samahani, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mnayotaka kama nani? Kama roho. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Mtu anawezaje kuwa chini ya sheria? Mtu anaweza kuwa na chini ya sheria wakati zile sheria zinamhusu. Zinamhusuje? Kwa maana kwamba kama vile ni mhalifu, sheria zinamhusu, zinamweleza. Au sheria zimewekwa kwamba usiibe au usiue. Sasa yeye ana maisha ya kidunia, anakuwa chini ya sheria hizo, akiua anashtakiwa. Lakini aliye juu ya sheria, maana yake ni kwamba sheria hazimuhusu kwa maana hii, wala huwezi kumwambia usiibe. Yeye wizi ni dhambi kwake, alishauacha siku nyingi, kwa haimuhusu hii sheria. Wala usiwezi kusema usifanye kile kibaya, amna, vyote alishaacha, ni mtu mpya. Kwa mambo yote ya kidunia kwake yalishakufa na yeye ni mfu kwake, hayamuhusu. Kwa sheria zile hazimuhusu. Na hutamkuta, maana ameokoka, hutamkuta ameshtakiwa kuiba, ameshtakiwa kuua, ameshtakiwa sijui kuzinzi. Hivyo vitu kwake vilishapita na wakati. Ni mtu mpya katika Kristo. Mambo haya yote kwake alishayaacha, alishamwamini Kristo, aliyatubu, akayaacha, anaishi maisha mapya. Sasa ndio maana anasema enendeni kwa Roho. Ndio maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa mtu anapokuwa ameokoka, kuwa na Roho Mtakatifu. Katika sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza anasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi sana kwamba mpate kuhutubu. Takeni sana karama za kiroho. Kwa nini? Hizo ndio miongozo yetu. Karama za kiroho zinakuongoza, zinakupambanulia, zinakuwekea wazi mafumbo na vitu vigumu, kiasi ambacho unaondoka katika utata. Sasa anasema enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mtu wa Mungu anaishi kwa Roho. Kwa Roho manake kwa kumfuata Roho Mtakatifu. Haishi kwa kufuata kanuni za dunia. Anaishi kwa maongozi ya kiroho. Mungu ni mkamilifu katika mambo yake, yeye ndiyo ukamilifu mwenyewe.
Mambo yote yaliyo kinyume na mwanadamu, kinyume na haki na ukweli na utakatifu, kwa Mungu hayo hayapo, hayana nafasi kwake. Kwa yeyote anayemwamini Kristo, tunajua lazima awe na tabia za Kristo. Maandiko yanasema tunamvaa Kristo, wala haturuhusu mwili kuacha unawasha tamaa. Tunamvaa Kristo. Kristo ndio vazi, ili hata unapoona tutazama watu wamuone Kristo, wasikuone wewe. Sasa anasema ili sasa uweze kuongozwa na Roho, lazima utamani karama zake, umruhusu Roho Mtakatifu, uwe na kiu na Roho Mtakatifu, uwe na shauku ya Roho Mtakatifu. Nikusomea andiko lingine katika Injili ya Yohana sura ya 16 inaongea umuhimu wa Roho Mtakatifu kuongozwa naye. Katika sura ya 16 ya Yohana Mtakatifu mstari wa 13 anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Atawaongoza. Kwanza, nyakati za sasa ni nyakati za kuongozwa na Roho, sio za kuongozwa na akili zetu, kuongozwa na mawazo ya watu. Roho Mtakatifu mkamilifu. Ukimfuata Roho utafanya mambo ambayo yanampendeza kila mmoja. Labda tu awe ni mtu mwenye wivu, mwenye kutokutaka kukubali ukweli, ndio atakuchukia. Lakini mtu wa kweli ataona kila eneo la maisha yako limenyooka. Kwa sababu kama nilivyosema, Mungu ni mkamilifu katika mambo yake. Kwa Roho Mtakatifu atakuongoza katika mambo sahihi, mambo yanampendeza Mungu. Ndio maana anasema, lakini atakapokuja Roho wa kweli ataongoza wote katika kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, yeye hana ubinafsi, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Yeye atanitukuza, huyu ni Yesu, atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Ndio maana tunapojaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huanza kusema nasi kupitia neno la Mungu, hulifunua na kulitafsiri kwetu. Na wakati mwingine ambapo tunataka kufanya mapenzi ya Mungu, huwa tunaenda tunaomba, alafu tunapata maongozi ya Roho Mtakatifu. Au wakati mwingine hata hatujaomba, lakini Roho Mtakatifu anakuja. Anakujaje? Anakuja kwa ushuhuda, akishuhudia pamoja na roho zetu ndani kwamba hili linakufaa na hili halikufai, hili ni sahihi, hili hapana. Ukisoma ile Warumi sura ya 8 ukianzia ule mstari wa 12 utaona Biblia inavyozungumza. Ndugu yangu, unapotafakari unaweza kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu kwamba kila wakati umruhusu au tuendelee kumruhusu aendelee kufanya kazi, kututumia kama vyombo vyake kutimiza mapenzi ya Mungu makamilifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kutimiza mapenzi makamilifu ya Mungu. Katika mstari wa 12 katika sura ya 8 ya Warumi, basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, si wa mwili, hatudawi na mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Hapana, hatudawi mwili kwamba basi mwili unatudai kwamba lazima tuishi unavyotaka. Hapana. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kama mwili wako unakusumbua, Unakuvuta kupenda vitu vya dunia, mambo ya dunia, ujue unatawaliwa na mwili na unahitaji tiba ya kiroho. Ya kwanza unahitaji toba, ya pili unahitaji kumpa nafasi Roho Mtakatifu akubadilishe. Sasa nasema tukitaka kufuata mambo ya mwili tunataka kufa. Tukifuata mambo ya mwili, mwili ni mauti. Kuishi katika mwili ni kuishi katika mauti. Lakini mwili unahitaji ufuate roho. Wewe ni roho na mimi ni roho. Tukiongozwa kwa roho, anasema hatupo chini ya sheria. Naona katika mstari wa 15 katika sura hiyo hiyo anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Sasa sikia mstari wa 16, anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na hii ndio uhakika ambao tunapata hata siku ile tunapotubu dhambi. Unasikia kabisa moyoni mwako umesamehewa. Ushuhuda wa Roho wa Mungu na roho yako. Kwa sababu roho yako inakuwa imefufuliwa, imefanywa upya, inaunganika na Roho wa Mungu na vinazungumza mambo ya Mungu na kukuthibitishia kwamba sasa umesamehewa, hudaiwi chochote. Kadhalika sasa unapotaka kufuata kufanya mapenzi ya Mungu, unapoendelea kuomba, Roho wa Mungu ndani yako na roho yako huendelea kushuhudia na kukuongoza la kufanya na lisilo la kufanya kwa njia ya ushuhuda wa ndani. Ndipo naanza kushangaa kwamba unawaza kwamba niende huko, unaweza kushangaa naambia usiondoke, usiende. Unazuiwa ndani ya roho. Ukilazimisha unakokwenda utakutana mabaya au utakosea. Niliwaambia watu fulani mimi kwamba wakati mwingine nilikuwa nataka niende kwa mtu, lakini wakati naomba ili nitoke nikasikia ndani usiende. Roho Mtakatifu ananishuhudia na roho yangu ndani kwamba usiende. Sasa mimi nikasema kwa nini nisiende, kuna nini? Nikasikia usiende. Sasa nikaforce, kwa sababu Roho Mtakatifu sio hapambani kwa vita, nikalazimisha nikaondoka. Kwenda kufika kule nikakutana na kufuli au hakuna mtu. Nikacheka mwenyewe, nikajicheka kwamba unaona niliambiwa usiende, nikapuza. Sasa ona hawapo. Kwa nikarudi, nimepoteza muda bure. Kumbe ningesikiliza ningebaki, wala nisingepoteza muda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu husema na watu wa Mungu ndani kwa ushuhuda, anawapasha habari, na ndio uongozi wake. Nenda hivi, usiende hivi, fanya hili, usilifanye. Unavyozungumza sio vizuri, umesema vibaya kwa ndugu yako. Ushuhuda ni sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza ndani ya roho yako. Ndio maana roho ikishaokolewa, imefufuliwa, inaunganika na Mungu, inapokea uungu ndani, inazaliwa upya, inapata asili ya Mungu, kwa inakuwa na uhusiano na Mungu na Roho wa Mungu anakuwa ndani yake. Utapokea ushuhuda. Sasa unapotembea mchana kutwa huko na kule, utasikia vitu kama hivi moyoni, usilazimishe. Wakati mwingine atakwambia sema na mtu huyu, uwe mwepesi kufanya. Tunafanya kwa imani tendo lile tunalopata taarifa ndani yetu, alafu tunathibitisha uhalisi wake kwa matokeo yake, kwamba kweli hapa alikuwa na Roho Mtakatifu. Maana hata unabii, nabii hatumkubali tu kwa sababu ni nabii, sio nimeona hivi, Mungu amesema hivi na hivyo, basi nakubali. Hapana, tunasikiliza kwamba tumesikia, lakini tunataka utimizo. Kama tumemthibitisha kwamba kweli ni mtu wa Mungu, hana hatia yoyote, tunangoja kutimizwa kwake kwa unabii huo. Alafu baadaye ukitimia tunathibitisha kwa hali ya kawaida ya kibinadamu. Lakini kama si hivyo, basi na sisi tunapata habari anaposema Kwamba kuna moja mbili Mungu ameniambia, na sisi tunapata ushuhuda ndani kwamba ni kweli Mungu anataka hicho. Kwa tunapata ushuhuda na uongozi wa Roho. Na ndio maana sasa ukitembea wakati huo tuna hakika. Mpe nafasi Roho Mtakatifu unapotembea, unapofanya kazi yako, utasikia tu Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani, fanya hivi, usifanye hivi. Tenda hiki, usifanye hivi. Au yatosha hili au yatosha. Hata kuongea, kuna watu wanaweza kuongea hata atoe nafasi kwa wengine, lakini kama ukiwa na Roho Mtakatifu atakwambia inatosha, umeongea sana. Na sasa kama unajua kuongozwa na Roho Mtakatifu utanyamaza. Lakini mwingine utaona anakazana na kusema. Na ukitaka kwamba alikuwa anakataza Roho Mtakatifu baada ya kuendelea kupuza, alafu utakapomaliza kama kweli alikuwa na Roho Mtakatifu utashangaa hukumu ndani ya roho yako na kukosa amani kabisa, kuonyesha kwamba umekosea. Na ndio faida ya Roho Mtakatifu, kwamba ukienda hivi ndio maana unakuwa na watahadhari unavyotembea, unavyosema, unavyoongea. Hapa anasema huyo Roho atakapokuja atawaongoza, atawatia katika kweli yote. Wakati mwingine atakuja kwa njia ndoto. Kwa ndoto, umeota, unaota ndoto. Japo kwa ndoto hatuhitaji kuziamini pale pale. Kama umeota ndoto, tunaendelea kumwomba Mungu tupate uthibitisho kama ni Mungu kweli au sivyo. Hatupokei tu ndoto au maono, tunayapima. Mungu ametupa haki ya kupima au kuzijaribu roho, sio kuzikubali tu. Na siku za leo watu wanasema Mungu amesema ni wengi sana, na wanasema Mungu ameniongoza, ananiongoza ni wengi sana. Lakini tunahitaji ujifunze kwa tabia zao, mwenendo wao, maisha yao. Hiyo ni hatua mojawapo ya kwanza ya nje. Lakini pia mwisho utakuja kusikia utimizo wao, utimizo wa hayo aliyosema. Au utaona jinsi muunganiko unaosema unaokwenda pamoja na msingi wa neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini kuhusu ile anachosema ni Roho amemwambia. Ile Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza kama hicho, neno la Mungu linashuhudiaje hapo? Kwa ni muhimu sana katika maisha yetu kumruhusu Roho Mtakatifu atawale akili zetu, mioyo yetu, nafsi zetu, ili tuwe na usikivu kwa Roho Mtakatifu. Mambo mengi hata Biblia tunayosoma, maandiko yanatuambia kwamba haya mambo tunayosoma katika Biblia Mungu alituandalia, ni ya kwetu. Lakini tunayajuaje? Kwa njia ya Roho. Tunajua kwa njia ya Roho. Hebu fungua Korinto wa kwanza sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu aijuaye mambo ya binadamu iliyo ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Naona Mungu alituandalia. Kwa mfano, hata maneno hayo unaposoma Biblia ili uyaelewe, lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu. Na kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atakufafanulia, atakupa tafsiri za ndani kabisa katika neno la Mungu. So neno la Mungu ni Roho Mtakatifu aliandika akiwatumia watu mbalimbali kuandika Biblia au neno la Mungu. Kwa hiyo ndiye anajua kusudi la kuandikwa hapo na maana ya maneno hayo ni Roho Mtakatifu anayejua. Kwa hiyo ni muhimu sana kumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako akuongoze. Na tunakuza uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Na la pili, lazima uhakikishe umejaa Roho Mtakatifu, alafu na maombi mengi ya kutosha. Hapo utakuwa umevalia utayari wa kutumika na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana maisha yetu yote tunapokuwa na neno la kutafakari, lisiishie hilo tu. Hilo ni kama tu mlango wa siku hiyo, ni kama vile ufunguo kwa siku hiyo. Unahitaji kusoma Biblia vya kutosha. Kama vile mtu anasema alikuwa anakula chakula, amekula mpaka ameshiba. Usile neno la Mungu kama vile unaonja, ule ushibe, utoke hapo ukicheua Roho Mtakatifu. Hapo unamtengenezea Roho Mtakatifu chombo cha kukitumia. Unafanyika kuwa chombo. Kwa Roho Mtakatifu hakomi huko. Kwa sababu ndani kunakuwa na uhai wa Mungu. Roho Mtakatifu akifanya kazi pamoja nawe bega kwa bega, kukuongoza, lakini pia kukujenga kiroho, kukuimarisha kiroho, hata kukusaidia kuomba kiroho. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mara nyingi kama maandiko yanavyosema, tunashindwa kuomba itupasavyo, na kwamba tunakuwa na maombi machache kidogo, alafu tunaendelea na shughuli zetu. Shughuli zetu zinakuwa na muda mrefu zaidi kuliko shughuli za Mungu na wewe. Lakini ukifaulu kuwa na shughuli ya Mungu zaidi kuliko shughuli zako, utashangaa shughuli zako zinavyokuwa nyepesi unapoanza kuzitekeleza, kwa sababu unazitekeleza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa zinalainishwa, zinarahisishwa, zinakuwa nyepesi kueleweka, kufahamika. Hata ungekuwa unafanya kazi, utashangaa unafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu na ufahamu wa hali ya juu. Hata wakati mwingine hata kazi ambazo hujasomea utashangaa unaziweza tu. Kwa vipi? Roho Mtakatifu ndio mwenye hekima zote, na akikaa ndani yako anataka kufanya kazi. Kunapomruhusu kutumika, unampa nafasi ya kutumika kwake. Sasa ndipo ambapo watu wanaanza kutambua kwamba huyu jamaa anatumiwa na Roho Mtakatifu kweli kweli. Kwa Mungu akubariki, uwe na siku njema. Tunahitaji sana kuishi kwa Roho, kuishi kwa kuongozwa na Roho, kuishi kwa kumfuata Roho Mtakatifu, kuishi kwa maombi, kwa neno la Mungu, kwa kuomba katika Roho ya kutosha, na kujilinda na maovu yote kwa vyombo vya kutumika wakati wote. Mungu akubariki ndugu yangu, utiwe nguvu na kwa neno hili, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe ukuendako. Na sasa napenda tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya tafakuri hii ya neno lako, kuongozwa na Roho wako na kuenenda kwa Roho, kwa kufuata Roho Mtakatifu. Tusaidie kuishi maisha haya ya kiroho ili kukupendeza wewe uliye Mungu mkamilifu. Mbariki ndugu yangu, mbariki kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
GT. Sibuka TV.